Jamani, amkeni, najua mmechoka ila amkeni tu tusikilizane.
Msomali bwana, huchoki kuongea?
Kawaida ya Wasomali huwa tukichoka kuongea tunajilipua, kwa hiyo hadi naongea jua nawapenda.
Bwana Msomali, safari bado ndefu hii na unajua jana kiasi gani watu walichoka.
Najua na ndio maana nawaambia amkeni, kwa kweli mnastahili pongezi.
Asante.
Nyie nanyi hamjui dawa ya mtu kama huyo ni kumwacha aongee mwenyewe, msimjibu.
Alma dada yangu na Bahati, jana mlifanya kazi isiyo na mfano, mnastahili pongezi.
Yaani usingizi wenyewe tunapata kwa shida, alafu bado Msomali naye anaanza hotuba.
Sio hotuba hata, ni pongezi tu.
Ngoja tu aamke, sababu hapa kulala tena hakuna.
Masai mwache mwenyewe, kama anajilipua ajilipue.
Mimi hataki kufa na motro. Haya, ongea.
Asante Masai, utasikiliza kwa niaba.
Ongea sasa, hii ni samu yangu. Akiisha nalala anapokea mwingine.
Sawa. Ukweli jana mlifanya kazi isiyo na mfano, hadi kila mtu alishangaa hawa watu wametoka wapi. Yaani hadi kuna mtu alijua Alma na Bahati ni mameidi wa kulipwa, jinsi walivyopiga kazi watoto wa kike. Akaniambia, kaka, nina harusi, ningependa nikodisha wale wadada wawe mareceptionisti.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia hao ni madaktari, una hela ya kuwalipa?
Na wewe umekosea, ungekubali ukamuomba advance kwanza.
Yaani na pale watu walivyosuasua kugawa chakula, jeshi la Frenki sijui lilitoka wapi. Nikaona mahali mwanagawa chakula zaidi ya mhudumu.
Sasa wale ndugu zake sijui majirani wa Frenki washamba sana. Chakula kimeiva, mtu ashazikwa, wapeni watu chakula ni sadaka, mnanyamaza nacho huko ndani. Wakiondoka atakula nani?
Maalim, labda walitaka wabebe.
Chakula chote kile wangebeba na kuachia wafiwa dhambi ya kumwaga tu. Eti oo, sijui kinatakiwa kibaki cha jioni cha wafiwa.
Yaani wale wamama walinishangaza sana, walitaka msiba wa mzee wetu uingie aibu.
Na tumewakomesha sasa, tumekigawa chote.
Hiyo ndo maana msiba, Maalim. Hamjawakomesha hata. Mlichofanya ndicho kilichopaswa kifanyike.
Umeona dadangu Alma, chakula kitolewe kiliwe chote. Habari ya wafiwa jioni watakula nini sisi hatujui. Sikuna watu wanabaki watawapikia.
Yaani jana mlinifurahisha sana, hata siku nyingine msibani nataka kuongozana na watu kama nyie.
Asante Msomalila, na wewe unajua kutia morali.
Nilikuwa nikimuona Bahati na Alma wanavyozunguka kama tiara, napata morali. Yaani sikutaka Frenki awaze chochote.
Kwa kweli dada zetu ni wawili tu tulioongozana nao, ila ni kama jeshi la watu 10. Mimi kama Jumanne najitolea kuwanunulia lunch leo. Jairus yupo lakini mzee.
Aa, sitaki ugomvi. Alma utanidai lunch. Bahati, hongera sana kwa kazi ya jana. Za asubuhi mke wangu.
Nzuri tu, za kwako?
Salama tu. Vipi Bahati ameshaondoka?
Ndiyo, walitoka saa 12 asubuhi na mapema.
Maskini mwanangu, najua alitaka kuniona.
Sana tu, sema na wewe sijui hata ulikuwa wapi.
Mihangaiko tu.
Jana nilichoka sana na msiba, nikashindwa kukuuliza. Haya niambie, mihangaiko ipi hiyo iliyofanya juzi urudi saa 6 za usiku?
Nilienda kuonana na kuongea na wazee wenzangu kidogo. Sio baa, kwani watu lazima wakutane baa?
Ndio mnapokutania siku zote na hao wazee wenzako. Labda uniambie safari hii mmekutania wapi?
Nyumbani kwa...
Nyumbani kwa nani? Hebu kuwa mkweli.
Kweli tulikutana baa, ila mi sikunywa hata kidogo.
Hivi mume wangu, hujionee huruma hali uliokuwa nayo na kigari chako iko? We bado ni mtu wa kwenda baa?
Kweli mke wangu, mi sikunywa hata kidogo, nilikuwa tu napiga stori na wenzangu.
Sawa bwana, kama unajiona umepona, jua bado ni mgonjwa.
Hamna mke wangu, mi bado naijua hali yangu na siko tayari kupoteza matumaini ya kutembea tena.
Sasa ujiepushe na mazingira ya vishawishi.
Alafu nimekumbuka, ujue jana tulikuwa na baba Ahadi.
Usijifanye kupotezea ninachokuambia.
Sipotezei, ila naomba unisikilize kwanza.
Haya, huyo baba Ahadi kafanyaje?
Ahadi anarudi mwakani kama sio mwaka kesho kutwa.
Sasa inatuhusu nini?
Ahadi anarudi nyumbani kutafuta mke. Amemwomba babake akamtafutie mke amchukue akaishi naye huko Ulaya.
Bado sijaelewa. Wanahusianaje na nilichokuwa nakwambia?
Hujaelewa nini? Huoni ni chansi nzuri ya mtoto wetu kwenda kuishi Ulaya?
Kweli mume wangu ndio ulichokiwaza?
Kwani ni vibaya? Mimi kama baba natamani mwanangu awe na maisha mazuri zaidi yangu.
Ndiyo, hiyo ndo tamaa ya kila mzazi. Lakini vipi huyo kijana ana maisha gani huko nje? Si tunajua?
We, ana maisha mazuri. Huoni jinsi maisha ya wazazi wake yalivyobadilika?
Mume wangu, ni tamaa ya kila mzazi kutaka kumwona mwanaye anakuwa na maisha mazuri yenye mafanikio zaidi yake.
Sasa huu ndio wakati, sababu akija mwakani, sijui mwaka kesho kutwa, Bahati wetu atakuwa ameshamaliza chuo, ataenda kuajiriwa huko huko.
Maisha tunayosema ni mazuri na yenye mafanikio sio upande wa mali tu. Mimi binafsi napenda mwanangu aishi maisha ya amani na furaha zaidi yangu. Sasa kumtoa mtoto kwa mtu tu usimfahamu ana maisha gani, kama unagawa mifuko sokoni? Hapana.
Sasa nani hamfahamu Ahadi? Labda wewe, ila yule ni kijana wetu hapa mtaani, tunamjua vizuri tu, na tena akimkubali binti yetu, Bahati atakuwa mwenye bahati kama jina lake.
Mimi sitaki kusema mengi, kwanza ni mapema. Tusubiri Mungu akitufikisha hai huo mwaka ndo tutajua.
Tuombe uzima, ila mwanangu akienda Ulaya najiona nitakavyopanda ndege.
Nasikia ndugu zetu wapo njiani.
Mungu awajalie tu wafike salama.
Ndo cha muhimu hicho.
Sijui nitampata nani anipe umbea wa Alma na Bahati, sijui ukoje huko.
Yaani hata mimi mwenyewe na utamani.
Acha tu, yaani natamani nihadisiwe hiyo safari kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Ila picha za jana zilizotumwa kwenye grupu niliona kama wapo pamoja.
Kwa kweli mi niliona tu jinsi Frank alivyokuwa analia.
Na amelia yule kaka kama mtoto, alafu dakika ya mwisho mwili unazikwa ndo kilio kinamtoka.
Nahisi alikuwa haamini. Sasa pale alipoona mwili unashushwa kaburini ndo akaona hivi kweli baba sitamuona tena.
Ila nyie inauma. Sikia tu kwa mwenzio kufiwa tena, yeye kafiwa na baba. We, tuendelee tu kusimuliana, tusiombe atufike.
Twende tukawapokee.
Na wewe tuwapokee, kwani wana mizigo?
Haya, tuwasubiri.
Mpenzi wangu, na ahadi sitorudia tena. Naomba unifungulie.
Jessica, mi nakupenda sana, ila tabia zako za kutokusikia ndo zinanifanya nifanye mambo mabaya ambayo hata mimi pia nayajutia.
Najua mimi ndo nimesababisha haya yote, lakini naomba unisamehe, sitorudia tena na kuahidi mpenzi wangu.
Umekula?
Nitakula nini wakati kila kitu umemwaga?
Mbona kama una nguvu vizuri tu.
Najikaza tu, sitaki kuwa dhaifu mbele ya mpenzi wangu niliyemkosea.
Kaoge kwanza twende tukale.
Sawa mpenzi wangu. Laiti kama Gideon angekuwa mwanadamu kweli, mwenye upendo, angejua ni kiasi gani napitia maumivu makali. Mwili wangu umekuwa kama kidonda, ukigusa maji unaumia. Halafu anadai mimi ndo namsababishia yeye kanifanyia haya. Laiti kama nikiendelea kuwa hivi, nitakufa siku.
Jessica, mbona umalizi kuoga?
Ngoja nimpe muda, lakini huenda akabadilika siku. Hakuwa hivi mwanzo, labda kweli anajutia.
Bebi, au nije tuoge wote?
Hapana bebi, natoka. He Mungu, isije ikawa kilichomleta leo ni kufanya mapenzi. Hivi nilivyochoka sasa itakuwaje? Si nitakufa mimi?
Yaani nikionaga hiyo miguu yako nguvu sina kabisa. Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Babe, kwani tusile kwanza? Nimechoka.
Kwa hiyo hujanimisi hata kidogo?
Hamna, nimekumisi pia, ila sina nguvu, ningekula kwanza.
Nifurahishe kidogo, japo kimoja tu.
Hivi huna hata huruma na mimi kidogo?
Nakupenda, siwezi kujizuia.
Maskini mimi, nimekosea wapi hadi nayapitia yote haya?
Jamani, tumefika salama, lakini kama tulivyoanza kwa sala ndivyo tutakavyomaliza kwa sala. Ajitoe mtu asalishe. Amin. Tunashukia wapi? Si tulipopandia?
Tushukie kafeteria, ndio vizuri watu wachukue chakula cha usiku kabisa.
Basi dereva katuache ulipotuchukulia.
Jamani, nimefurahi kuongozana na nyie na nawaomba likitokea tatizo jingine kwa yoyote yule, tushirikiane hivi hivi. Huu ushirikiano usiishie kwa Frenki tu.
Maalim, siku ya ndoa yangu wewe nakuwa mwenyekiti ya chakula. Masai bwana, kwani unaoa lini?
Kesho kutwa tu namaliza chuo anaoa. Masai, kula ujana, acha kukimbia majukumu.
Kwetu sisi naamini kama nataka kuwa tajiri mapema, oa mapema.
Wewe, imani za kizamani hizo.
Nyie kuleni ujana, mi niacheni. Bahati,
Niambie.
ukishuka unaenda wapi?
Kupumzika.
Unaonaje twende kwangu ukapumzike, baada ya muda nitakurudisha hostel kwenu?
Kuna vitu nahitaji kufanya hostel, kwa hiyo samahani, sitaweza kuongozana na wewe.
Hautakaa hata muda mrefu, tunaenda tu fasta alafu na kurudisha mapema tu hostel.
Sawa, we huoni nitamaliza muda wangu barabarani, sitapumzika vizuri?
Unaweza hata kulala kwangu ukiamua, hakuna tatizo.
Tatizo ni kwamba sitaki, sio jingine. Bado sijajisikia kwenda kwako baada ya hayo yote yaliyotokea.
Yaliyotokea ni kutokuelewana tu, mimi sijakuacha, wewe bado ni mpenzi wangu.
Sijui, nitalifikiria.
Okay, niruhusu basi kukupeleka hostel kama kwangu hutaki kwenda.
Sawa, haina shida.
Begi liko wapi nikubebee?
Haina haja, nitabeba mwenyewe.
Tafadhali naomba uniruhusu nikusaidie, umechoka eti.
Wow, jamani, nilikumisi sana Mai.
Teddy, unafanya nini hapa?
Nimekuja kukupokea wewe mpenzi wangu.